Hey, habari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo ni siku nyingine tena tunakwenda kuangalia makosa ambayo yanayofanywa na mafundi wengi, aidha kwa kujua au kutokujua. Ukiangalia kwenye hichi chumba kuna switch socket moja tu chumba kizima, umeona? Na ukiona hiyo switch socket hiyo, hii switch socket ndo inawasha hiyo TV, umeona? Na pia hii switch socket ndo wanaitumia hii hapa kwa kuchajia, umeona? Kwa hiyo chumba kizima unakuta kina switch socket moja. Kwa moja hiyo ndio inawasha TV, alafu hapa sehemu moja, manake upande huu ndo wao wanakwenda kuwasha TV, alafu hapa ndipo wanapochajia. Kwa hiyo ukiangalia mpaka hapo kuna makosa. Kwa huwezi ukaweka switch socket moja kwenye chumba kizima, umeona? Kwa hiyo kikawaida huwaga tunashauri kwa mfano kama TV inakuwa inajitegemea switch socket yake. Alafu pia kuna switch socket nyingine kama provisional, kwamba kama akitaka kuchaji au kama akiweka PC anataka kutumia PC au kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa hiyo kwenye chumba kikawaida ni vyema hata kama hutaki load kubwa, basi jitahidi weka hata switch socket mbili, lakini sio moja kama hivyo. Umeona, ukiweka moja kama hivi kwanza inakuwa ni karaha kwa mtumiaji, lakini pia utasababisha ufosi sehemu moja kuwe kuna load kubwa. Umeona, kwa hiyo ni lazima ufanye separation of load. Umeona, kwa kuongeza switch socket nyingine. Kwa hiyo kwenye chumba hata kama una balance load, basi make sure unaweka basi hata socket mbili na sio socket moja. Wewe kama fundi huwezi kuweka switch socket moja kwenye chumba. Umeona kwamba upande mmoja ndio utumie TV, alafu upande mwingine ndio utumie nini? Kuchajia na matumizi mengine. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri na inakuwa sio finishing nzuri. Umeona mpaka hapo. Lakini pia ukiangalia makosa mengine yaliyofanyika hapa, kuna switch socket, lakini hapa ndo akaja akatepu, ndo akaenda kwenye nini? Kwenye hiyo TV. Umeona? Kwa hiyo kawaida ukiona hii kitu kama hichi hapo, ukiona kitu kama hichi ambacho kinakuwa hizi cable inakuwa inaelea kama hivyo, kwenye mambo ya kiufundi huo ni kama uchafu. Umeona? Kwa hiyo kwenye issue za kiufundi unapokuwa unafanya majumuisho ya kimfumo kwenye upande wa umeme au unapokuwa unafanya designing, kwa make sure kwamba mtumiaji hapaswi kuona vile vitu vya hatua ya mwisho kwenye upande wa umeme, hasa kwenye finishing. Vitu kama hivi havitakiwi kuonekana. Yeye anachotakiwa kuona, anaona tu kitu kinafanya kazi. Kwa hiyo anabakia tunaanza kujiuliza kinafanyaje kazi, umeona? Kumbe kuna mifumo imeshawekwa vizuri na imefichwa. Alafu pia ukiacha hivi wazi inakuwa dangerous kwa sababu mtu anaweza akapita kwenye kupita kulingana na space iliyoko kutoka hapo, kutoka hapo kwenye kitanda mpaka hapa. Kwa maana yake ni space ni ndogo, mtu akipita anaweza akapita akaigusa, akigusa hii kunaweza kapelekea mpaka akaitengua nini TV hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni hatari. Kwa hiyo haturuhusu cable kuwa inaelea kama hivi. Umeona? Kwa hiyo alichokuwa anatakiwa kufanya, alikuwa anatakiwa make sure hii cable isionekane na isiwe iko hivi na hang kama hivyo. Umeona? Alafu kitu kingine alichokuwa anatakiwa kwamba hapa alichopaswa ni kwamba kwa kuwa hapo ulikuwa na TV, alafu pia kuna switch socket hii hapa. Kwa hiyo ambacho yeye angefanya, angefanya hii switch socket moja hii, mshaona? Hii ndio ikawa kwa ajili ya matumizi mengine. Alafu ange nani huku nyuma, huku nyuma hiyo ya TV ange introduce switch socket nyingine moja. Mshaona? Hiyo switch socket moja ndio kwa ajili ya kuwasha nini, ya kuwasha TV. Alafu pia pembeni angeweka single, angeweka mbili, moja ya double, nyingine ya single. Ile ya single ni kwa ajili ya kupitishia nini hii nani, cable ya nini, cable ya TV. Na unaiona hii cable ya TV. Sasa na hiyo cable ya TV ukiangalia umeiona? Umeona jinsi ilivyotoka kule ndio imekuja imeingia kwenye nini, kwenye TV. Na hiyo pia haitakiwi kuonekana kama hivyo, hiyo inaonekana kama ni kama uchafu.
Umeona? Kwa hiyo kwenye finishing ni hatua ya mwisho ambayo anatakiwa fundi kama fundi anatakiwa afanye vizuri. Kwa hiyo hapa alikuwa anatakiwa introduce bomba mbili. Moja inakuja kwenye socket ile ya twin, alafu nyingine inakuja kwenye ile ya single. Single ni kwa ajili ya cable ya TV, ya antenna hiyo, alafu ile ya double ni kwa ajili ya power kama ya hivi. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo unajikuta sasa hiyo moja inakuwa hai. Unajikuta hiyo moja, maana yake hii hapa cable haitaonekana, mshaona haitaonekana, alafu pia hii hapa tena hii hapa haitaonekana, maana yake hii hapa switch socket kama hivi itakuwepo huko, itakuwepo kwa huku ndani. Kwa hiyo akitaka kuja kuplug hii hapa naitoa, anakuja na plug ya ndani. Kwa hiyo maana yake hii yote itakuwa kwa nyuma. Mshaona mpaka hapo. Alafu hii hapa pia haitoonekana. Kwa hiyo ukifanya hivyo sasa maana yake mtu anabaki tu anaona tu hapo. Kwa kunakuwa hakuna dalili ya nini ya uchafu. Kwa baada ya kusema hivyo, asante sana.